Hamjambo na karibuni. Mimi ni Aida Isa nikiwakaribisha kwa wiki nyingine ya yale yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari cha VOA Swahili. Tunaanzia hapa Marekani ambapo awali wiki hii waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson alisema kuwa Marekani iko tayari kufanya mazungumzo na Korea Kaskazini bila kuwepo masharti yoyote. Tillerson alisema hayo kwenye mkutano wa Atlantic Council Korea Foundation Forum hapo Disemba 12. Waziri Tillerson alisema kuwa Marekani iko tayari wakati wowote ule kufanya majadiliano na Korea Kaskazini, lakini aliwataka waje mezani wakiwa tayari kufanya maamuzi tofauti. Bwana Tillerson aliendelea kusema kuwa Marekani imejiandaa vilivyo kijeshi na kuwa wataendelea na juhudi za kidiplomasia hadi pale bomu la kwanza litakaporushwa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye ameitisha utekelezaji kamili wa maazimio ya Umoja wa Mataifa dhidi ya mradi wa nuklia na makombora masafa marefu ya Korea Kaskazini. Alisema kuwa Korea Kaskazini lazima itekeleze maazimio hayo. Kadhalika, mataifa yote ambayo yana jukumu muhimu kuhakikisha vikwazo vimewekwa na vinabuni matokeo ambayo yanalenga kuondoa silaha za nuklia katika peninsula ya Korea. Na sasa tunaelekea huko Uturuki ambapo Disemba 13 taifa hilo liliandaa mkutano wa mataifa 57 ya muungano wa Kiislamu wakitaka kulani vikali kauli ya Rais Donald Trump kusema kuwa Marekani inaitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Rais Recep Tayyip Erdogan alifungua mkutano huo kwa kuzikosoa vikali Marekani na Israel. Erdogan alitaka mataifa kulinda sheria za kimataifa na kuitambua Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Palestina. Alizisihi nchi za Kiislamu kuendelea na madai ya kuwepo taifa huru la Wapalestina ambalo mji mkuu wake ni Jerusalem. Kiongozi wa Palestina Mahmud Abbas alisema kuwa Marekani imepoteza uwezo wake kuwa mpatanishi na hawatokubali Marekani kuhusika tena kwenye utaratibu wa kuleta amani Mashariki ya Kati. Abbas alisema kuwa Marekani imedhihirisha wazi kuwa inaipendelea Israel. Disemba 6, Rais Donald Trump alitangaza rasmi kwa Marekani inaitambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel na kwa Marekani itahamisha ubalozi wao kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem. Mataifa mengi duniani, kadhalika Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa, wote wamekataa kuziunga mkono Marekani na Israel kwenye hatua hiyo. Ghasia zimeendelea kutokea katika nchi kadhaa kufuatia kauli hiyo ya Rais Trump. Na kumalizia, tunaelekea huko nchini Tanzania ambapo Disemba 14 wanajeshi wa Tanzania waliouawa huko DRC walizikwa katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Shambulizi dhidi ya walinda amani hao lilitokea Disemba 7 pale waasi wanaodhaniwa kuwa ni kundi la wapiganaji wa ADF wa Uganda walipovamia kambi yao huko Kivu Kaskazini. Wanajeshi 14 waliuawa na wengine takriban 44 kujeruhiwa. Wanajeshi hao walikuwa ni sehemu ya vikosi vya wanajeshi wa kulinda amani MONUSCO waliopelekwa DRC chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa katika juhudi za kulinda usalama katika taifa hilo lililokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miaka mingi. Serikali ya Tanzania imeitaka Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu shambulizi hilo. Kadhalika, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres naye pia alitoa taarifa kulani vifo hivyo vya wanajeshi wa Tanzania akisema shambulizi hilo ni uhalifu wa kivita. Naibu katibu wa operesheni za kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Jean Pierre Lacroix alitembelea wanajeshi waliojeruhiwa kwenye shambulizi hilo waliokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Nakasero mjini Kampala. Shambulizi hilo ni baya zaidi kuwahi kutokea tangu Tanzania kushiriki katika vikosi vya MONUSCO hapo mwaka 2011. Kwa ripoti hizo ndio tunakamilisha makala haya ya yale yaliyojiri kutoka chumba chetu cha habari cha VOA Swahili. Asanteni sana kuungana nami, tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Aida Isa, hadi hapo, kwaherini.